Kuhusu ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Anaeleza kwamba huyo ambaye alisulubiwa na kuteswa, huyo Bwana amemfufua kutoka katika wafu. Anaeleza jinsi alivyobadilisha historia, maana mwanzoni hapakuwepo na kitu cha namna hiyo cha mtu kufufuka. Kwa hiyo Kristo amefufuliwa, na Kristo ndiye huyo ambaye watu wote inabidi washuhudie. Mtume Petro anapotangaza hayo, anaeleza jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alivyopakwa mafuta na Roho Mtakatifu tangu mwanzoni, na alivyotenda kazi, alivyofanya utume wake wa kuhubiri habari njema, akiwaponya wagonjwa, kufukuza pepo na kuwaunganisha watu ambao walikuwa wametengwa na jamii, wale ambao walikuwa maskini na wale wakoma. Wote hao wanashuhudiwa na wanashuhudia kwamba Kristo amefufuka. Ndugu zangu, tunaposikiliza ujumbe huu wa kufufuka, tunaalikwa sote tuwe tayari kubadilisha maisha yetu, tuwe tayari kumfuata Kristo mfufuka. Na tumeambiwa katika somo la pili, tuwe tayari kufuata yaliyo juu, kuishi kadiri tunavyoelekezwa kwamba maisha ya baadaye yatakuwaje, sio kusisitiza maisha ya hapa duniani tu. Na ndiyo maana kwa kuwa tunalitambua hilo kwamba sisi ambao tumelisikia neno la Mungu na tumelishuhudia kwa namna mbalimbali, inabidi tuendelee kusikiliza hata na wengine wanaishi maisha ya imani namna gani. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaalika tunaposikiliza au tunaposhuhudia habari njema, inabidi mtindo wetu wa maisha uwe tayari kubadilika, kama wale mitume walikuwa tayari kubadilisha maisha yao. Na nilipokuwa nina tafakari tangia jana mpaka siku ya leo na hata kwenye misa ya asubuhi, nilikuwa naona tukitaka kubadilisha maisha yetu inabidi tuwe tayari kutoka ndani ya roho zetu. Na nimekuwa nikihusisha kutoka ndani ya roho zetu watu wa kuwafanyia kazi, watu ambao walikuwa wanawasaidia. Kwa hiyo waliweka vikwazo, na baadaye tunaona wana wa Israeli wanapotoka hawa wanawafuata nyuma, lakini kwa maongozi ya Mwenyezi Mungu hawa wana wa Misri wanaangamia katika bahari ya Shamu. Ndugu zangu, na sisi tunapopambana na utawala wa dhambi, tujue haitakuwa kazi rahisi. Itakuwa wakati mwingine inakuwa ni vigumu sana, kama unapambana labda na kilema cha pombe, ama kama unapambana na kilema cha uvivu, au kama unapambana na labda na nyumba ndogo, basi kama unapambana na mambo hayo haitakuwa rahisi, lakini upashwi kukata tamaa. Hata mitume mwanzoni walipokuwa wanashuhudia haikuwa rahisi. Walipambana na Wayahudi, walipambana na himaya mbalimbali za kishetani, lakini wenyewe waliweka juhudi na wakimtegemea Mwenyezi Mungu waliweza kushinda. Hivyo na sisi kuweza kuishi ufufuko, hasa fadhila za Kikristo, mjue kwamba haitakuwa kazi rahisi. Hau yoyote anayeshuhudia, kama yeye ni mtawa, kama yeye ni mtu wa ndoa ambaye ni mwaminifu, hau yule yoyote ambaye anataka kuishi kadiri ya ukweli, itakuwa sio kazi rahisi, na watu watatafuta namna yoyote ya kuweza labda kukupumbaza, na shetani mwenyewe yupo, aendi likizo, anafanya kazi. Kwa hiyo inahitaji ujasiri kama wa mitume. Mtume Petro alikuwa jasiri akisema Kristo kwamba amefufuka kweli, na Mtume Paulo naye alikuwa jasiri akieleza kwamba tutafute mambo ya mbinguni na sio mambo ya duniani. Kuja kulisimamia hilo inakuwa sio kazi rahisi, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya na ufunuo wa Mwenyezi Mungu hasa wa malaika, unaweza ukashinda hayo, na ukimtegemea Mwenyezi Mungu ukaambatana naye, ujue kwamba hatakuacha. Wana wa Israeli Mungu aliambatana nao, malaika wa Bwana alikuwa mmoja mbele na mwingine nyuma. Hivyo na sisi tunaposhuhudia ufufuko hatashindwa au hatutashindwa, kwa sababu Mungu yu pamoja nasi. Tunapopambana na utu wa kale na kuweza kuleta utu mpya ambao ndio ufufuko wenyewe, au unapopambana kutoka katika giza na kuingia katika mwanga ambao jana tuliimba kwa kusema Kristo amevunja minyororo na ametoka huko mzima mshindaji. Na yeye amefanya hivyo kwa sababu matumaini yake aliyaweka kwa Mwenyezi Mungu. Na sisi hatutashindwa kwa sababu tukiweka matumaini kwa Mwenyezi Mungu ambaye amesema atakuwa nasi mpaka ukamilifu wa dahari, hatuwezi kushindwa. Tunaposhuhudia ufufuko hasa kwa njia ya fadhila kama vile upole, tunaposhuhudia ufufuko kwa matunda ya Roho Mtakatifu kama vile matumaini, mapendo, tunaposhuhudia ufufuko tukiomba amani na tukitaka tuwe na amani, Mwenyezi Mungu hawezi akatuacha. Atakuwa nasi kwa sababu anajua kwamba hayo ndiyo yatatufanya tuweze kuingia karibu naye. Hata watakatifu walio wengi na wengine ambao tumewashuhudia nyakati zetu, kwa mfano Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, alipokuwa bado anaishi, watu wengi walikuwa waongei mambo mazuri juu yake.
Lakini watu alipofariki ndipo watu waliweza kuona kwamba huyu ni mtakatifu. Lakini alipokuwa anaishi alipambana na watu ambao walitaka kukwamisha utume wake. Kwa mfano, kama tunavyokumbuka, huyo Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili walitaka kumuua, hasa walikuwa wanasema ni genge ambalo lilikuwa linataka ukomunisti uendelee. Kwa hiyo alimtuma kijana akampiga risasi miaka ya 80. Lakini yeye hakukata tamaa, aliendelea mbele, akaendelea na kushuhudia imani, kushuhudia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo mpaka mwisho. Vivyo hivyo na Mama Teresa wa Kalkuta, ambaye na mwenyewe baadhi yetu tumeishi nyakati zake, utume wake haukuwa rahisi, na alipambana na mambo mengi, lakini yeye akabaki mzima na akashinda. Kwa hiyo na sisi tunaposhuhudia ufufuko au tunapotaka kuishi maisha ya kifadhila, tujue haitakuwa kazi rahisi, na watu wengine watabeza, watasema muangalie huyu eti anatafuta utakatifu. Na kama bahati mbaya wanajua labda ndugu zako wana madhaifu, au kama wanajua labda wewe ulikuwa na madhaifu, kama ilivyokuwa kwa Paulo mpaka watu wakaanza kumshutuka, lakini yeye Mtakatifu Paulo alikuwa jasiri, akaendelea mbele na Mwenyezi Mungu alimpatia zawadi ya kuwa mtangazaji wa habari njema kwa mataifa. Hivyo na sisi tunapopambana na nguvu za giza, tunapopambana na mambo yoyote yale ambayo yanaweza yanayotafuta kuleta utawala wa shetani, tujue hatuwezi tukawa salama. Tujue watu wengi watabeza, ila Mwenyezi Mungu Bwana wetu Yesu Kristu amatuambia atakuwa nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Basi tuendelee kumuomba huyu ambaye amesema atakuwa nasi katika ukamilifu wa dahari, kama alivyowatokea mitume na wanawake wale waliokwenda kabrini, na sisi tunaotoka kabrini siku ya leo, aendelee kutuimarisha tuweze kuishi maisha ya ushuhuda na maisha ya Kipasaka. Tumsifu Yesu Kristo.